Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana sana sana. Leo ni Jumatatu, tuko hapa kwa ajili ya Kijiwe Nongwa, episode ya tatu ya Kijiwe Nongwa. Kijiwe Nongwa ni kipindi ambacho mara nyingi huwa tunakutana hapa mara moja tu kwa wiki kwa ajili ya kuzungumzia story kibao ambazo zimetrend zaidi kwenye mitandao na story kibao pia ambazo zimetrend zaidi katika vyombo vya habari pamoja na sehemu zingine mbalimbali. Leo tuko hapa, mimi naitwa RENATUS KILUVIA aka BIZZO, niko na MWANAIDI RAMADHANI aka Mwana UNI QUE. Mwana UNI QUE kwenye Instagram, BIZZO Showtime kama neno moja pia kwenye Instagram. Endelea kusubscribe. Tunashukuru sana kwa support ambayo mnatuonyesha, tunashukuru sana kwa views ambazo tunapata na tunashukuru sana kwa subscription ambazo tunapata mpaka sasa hivi, si ndio? Kwa endelea kusubscribe, lakini usiache tu kusubscribe, una subscribe alafu unabonyeza alama kengele, unakuwa karibu zaidi na sisi kwa ajili ya kupata notification kwenye kila video ambayo tunaipandisha hapa. Karibu sana. Mwana, shwari?
Yes, mambo? You good?
Uko poa?
I'm good kabisa.
Mama anaendaje?
Ah, fresh sana mshikaji wangu.
Weekend?
Ah, weekend fresh as you see me.
Okay.
Yeah, man, tunazidi kudash.
Kama kawa, kama kawa, kama kawa.
Ah, uko poa lakini by the way.
Niko fresh kabisa na of course weekend yangu pia ilikuwa iko poa.
Okay.
Hakuna ambacho kimeharibika so far. Ndio maana Jumatatu tunakutana hapa na leo tuko kwenye studio za Radio Free Africa.
For sure.
Ndio, kwenye studio za Radio Free Africa, sehemu ambapo huwa tunafanyia matangazo yetu yote, ndio hapa ambapo unapaona mtazamaji.
Tuko studio kabisa. Yes. Okay.
Kuna vitu vingi sana vilitrend wiki iliyopita.
For sure.
Cha kwanza ni upepo wa kisulisuli wa Mama Lwakatare. Ilikuwa story kubwa sana hiyo.
Inacheka kama mazuri.
Ilikuwa story kubwa sana.
Of course imekuwa ni story kubwa sana, though in my side the way nilivyokuwa naiona ile clip, sio clip ya comedy, lakini BIZZO, kiukweli sio comedy.
Sio comedy, sio comedy.
Though sasa hivi watu the way wanavyoitumia is just like comedy. Nadhani umekutana nayo sana.
Sana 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 sana.
Kila mtu anajaribu kuitengeneza kwa namna yake tofauti tofauti, kwa sababu Tanzania tumebarikiwa, macomedians wako wengi sana, na kila mtu anatumia kwa ubunifu wake mwenyewe tofauti tofauti.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Sasa watu wameichukulia ile just like comedian, lakini mimi kitu ambacho nimekiona kuhusiana na upepo wa kisulisuli kwenye kanisa la moto la Mama Lwakatare, Mlima wa Moto unaitwa eh?
Mlima wa Moto. Assemblies of God, Mlima wa Moto.
Kitu nilichokiona ni kwamba it's just like watoto wa kike wengi sijui niseme kwamba tuna uhaba wa wanaume au tuna uhitaji mkubwa wa kuhitaji ndoa, kwa sababu nimeona karibia kanisa zima wanawake wote pale wametoka, mshikaji wangu, au mi nimeona vibaya?
No, wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume.
Okay.
Unajua hata takwimu, hata data zinasema hivyo kwamba wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume. Kwa hiyo kama wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume, maana yake ni kwamba kutakuwa kuna wanawake wengi ambao wanahitaji wenza na labda pengine hawajapata wenza.
Okay.
Unaelewa vizuri, japo pia kuna wanaume bado wengi tu ambao bado ni mabachela wapo, si ndio?
For sure.
Bado wapo mabachela. Na jana pia kulikuwa kuna ibada nyingine pale Mlima wa Moto. Nimeona pia video clips nyingi watu wameziposti.
Okay.
Wanaume wengi sana pia wamekwenda jana kanisani pale.
Na wenyewe?
Hasa nadhani wale mabachela wamekwenda kanisani pale jana.
Oh, kwa hiyo hao ndo wameitwa na upepo wa kisulisuli,
Nadhani upepo wa kisulisuli ndio umewapeleka pale kabisa.
umewapeleka pale kwenye kanisa la Mlima wa Moto kwa Mama Lwakatare. Ina maana kwamba yale maombi yalisaidia, yamewaleta watoto wa kiume.
Sasa sijajua kama ni maombi. Sijajua binafsi, sijajua kama ni maombi, sio seminar, ilikuwa ni ibada ya kawaida.
Au ni semina? Ni ibada tu ya kawaida.
Lakini sijajua kama maombi ndio yamepeleka wale wanaume wengi pale jana, ama ni kutrend kwa hiyo video ambayo inaonesha Mama Lwakatare akizungumzia upepo wa kisulisuli na wanawake wengi ambao wanahitaji ndoa wakijitokeza kwa wingi.
Okay.
Tena wanawake wazuri warembo tu ambao maisha yao ni mazuri tu, unanielewa vizuri, wakijitokeza pale mbele wengi, umeelewa vizuri.
For sure. Kweli kabisa, watoto wazuri kabisa walijitokeza.
Kwa hiyo sasa sina hakika kama ni maombi ama ni sina hakika sana kama ni maombi ama ni kutrend kwa hiyo clip. Lakini ni clip ambayo imetrend sana. Mama Lwakatare pia amepata nafasi ya kuzungumza, amefanya interview exclusive na SNS, Simulizi na Sauti ya Skywalker.
Okay.
Wamezungumzia pia hiyo tena, sawa.
Okay.
Amefafanua vizuri kuhusiana na issue ya upepo wa kisulisuli na vitu kama, of course yeye amehadithia kibibilia zaidi. Yes, amehadithia kibibilia zaidi.
Oh.
Japo watu wengi tafsiri yao nadhani sio ya kibibilia, tafsiri yao ni ya kidunia zaidi, lakini yeye amezungumzia kibibilia zaidi, lakini pia amezungumzia ukweli kuhusiana na umuhimu wa ndoa kwa wanawake, si ndio?
Okay.
Na nadhani wanawake ama wasichana wengi wakitazama ile interview wanaweza kujifunza vitu vingi sana. Amezungumza vizuri sana.
Oh.
Na sasa hivi kumekuwa kuna tafsiri nyingi kuhusiana na upepo wa kisulisuli zaidi ya tafsiri hiyo ambayo Mama Lwakatare amekuja nayo. Naona jinsi ambavyo watu wanatumia I mean hilo neno zaidi.
Sasa hiyo imekuwa ni ya kidunia zaidi, mshikaji wangu.
Hiyo yes, of course.
Yeah man, tena
Ni kama kawaida sisi wabongo, na sio wabongo, nadhani ni kama kawaida tu ya sisi binadamu tunakuwaga na hizo. Yaani kuna kitu kikitrend sana, basi kinageuzwa geuzwa, kinabiringishwa biringishwa, kinatengeneza maana nyingine. Of course inaweza isiwe maana nzuri, lakini at the end of the day lazima kitengenezwe maana nyingine tofauti na kiingie mtaani na watu watumie hiyo maana.
For sure. Kama vile nakumbuka kipindi kile Msamvu, yes, ndo kitu ambacho nilichokuwa najaribu kukisema.
Kama kuchomoa betri, umeona? Yes, kama kuchomoa betri na vitu vingine kama hivyo.
Kitu ambacho kilitokea Msamvu, it was serious na ilikuwa ni kitu ambacho ni very sad, lakini mtu kusikia tu ile story ya teja kuchomoa betri ikawa tu nichomoe betri nifanyeje and stuff like that.
Kabisa. Basi ndio imeshakuwa ndio msemo tayari kwa town.
Ndo this time around sasa hivi imekuwa upepo wa kisulisuli.
Wa kisulisuli, yeah.
Bizo vipi, umeshaletwa na upepo wa kisulisuli?
Mimi bado kwa kweli
We bado? Kwa hiyo hata hujahamasika kabisa?
sijahamasika bado kabisa.
For sure. Au mimi na wewe tunaweza tukakaa chemba tukafanya chochote.
Inawezekana.
Anything can happen.
Tutalizungumza hilo baadaye. Sawa.
Okay.
Issue ya pili ambayo ilitrend sana wiki iliyopita ni pamoja na story ya baadhi ya watangazaji wakubwa wa vipindi vya michezo kuchukuliwa kwa dau kubwa kutoka katika media houses wanazofanyia kazi na kuhamishiwa Wasafi FM na Wasafi TV ya Diamond Platnumz.
Okay.
Hii imekuwa ni story kubwa sana sana sana.
Oh.
Of course ni story ambayo imekuwa kwa muda mrefu kwa sisi ambao ni wanatasnia, nadhani ni story ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu, kwa zaidi nadhani ya mwezi. Lakini wiki iliyopita ilitrend sana kwa sababu tayari sasa ilikuwa imeshatoka nje ya tasnia yenyewe.
Okay.
Yes. Mtangazaji kama Maulid Kitenge wa muda mrefu sana amefanya kazi Radio 1 na ITV kwa muda mrefu. Baada ya hapo akahamia EFM pamoja na TVE.
For sure. Yes.
Amefanya pale kwa almost miaka kama 5 na nadhani ni moja kati ya watangazaji nguli ambao wamekijenga vizuri kituo hicho. Na Maulid Kitenge sio tu kwamba ni mtangazaji nguli wa vipindi vya michezo, lakini pia ni mwalimu mzuri wa watangazaji wachanga ambao wanachipukia. Pale EFM ametengeneza watangazaji wengi sana. Hata Radio 1 pia alitengeneza watangazaji wengi sana. EFM pale ametengeneza watangazaji wengi sana na naona sasa hivi ametoka EFM, amehamia Wasafi FM. Na leo asubuhi Jumatatu hii kumekuwa kuna live coverage ya Wasafi TV kwenye YouTube, kwenye TV na kwenye radio, tukionyeshwa makaribisho ama tuseme ni ulaki, ni makaribisho, of course, ni makaribisho ya watangazaji hao wapya.
Tuseme tu ni ukaribisho.
Ni ukaribisho wa watangazaji hao wapya. Maulid Kitenge, Eddo Kumwembe ni mchambuzi wa muda mrefu sana wa michezo, Yusuph Mkule namfahamu vizuri sana,
Wamekuwa excited. Okay. Okay. Mwanaidi Suleyman.
Mwanaidi Suleyman pamoja na Ahmed Abdalah. Watangazaji hao wangapi? Watangazaji nadhani almost watano.
Watano.
Yes. Na inasemekana wamekwenda Wasafi kwa dau nono.
Na mimi nimesikia hivyo mshikaji wangu.
Kwa dau nono kabisa kabisa kabisa.
Nimesikia hiyo.
Na nadhani leo wamelaunch kipindi chao pale Wasafi FM. Nadhani ni kipindi cha michezo, Sports Arena kinaitwa. Na nadhani tusikilizie tuone deliverance yao jinsi ambavyo itakuwa pale Wasafi.
For sure, kwa sababu watu walikuwa wameshazoea kuwasikiliza kupitia EFM, right? But this time around ndo kama hivyo tunaona mabadiliko kidogo, wamehamia Wasafi FM na Wasafi TV.
Yes.
Kwao nadhani tuwape muda, anything can happen.
Yes. Yes, tuwape muda. Tuwape muda, lakini watu wengi wamelizungumza hili, hasa sisi wanatasnia wamelizungumza hili kwamba ushindani wa kuchukuliana watangazaji ulikuwepo muda mrefu, lakini ulikuwa ni wa baadhi ya vituo.
Tuone yeah. Okay. Kwamba for sure.
Nakumbuka wakati Azam Media wanakuja, Azam Media walifanya hiyo kitu, walichukua watangazaji wengi sana kwa dau kubwa sana, watangazaji pamoja na watayarishaji wa vipindi kwa dau kubwa sana kutoka katika karibu vituo vyote Tanzania. Hata hapa Star TV na RFA wameondoka watu wengi sana kwenda Azam Media. Kwa hiyo ilikuwa ni Azam Media pamoja na media house zingine, si ndio? Then ikaja ikawa Clouds pia wakafanya sana hivyo. Ikaja ikawa Clouds, EFM walivyokuja wakaja pia na mtindo huo, si ndio? Wakachukua baadhi ya watangazaji kutoka katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo EFM na Clouds wakawa kama vile wanavutana vutana, wanashindana. Na naona sasa hivi Wasafi wameingia pia kwenye hiyo battle. Kwetu sisi watangazaji ama waandishi wa habari ama watayarishaji wa vipindi, nadhani ni kitu kizuri, si ndio? Kwa sababu inaleta chachu ya maendeleo kwenye tasnia, lakini ina motivate watu kufanya kazi sana ili waonekane, ili wapandiliziwe dau.
Okay.
Na sasa maana yake ni kwamba inakuwa ni kama kwenye michezo sasa. Unajua mchezaji mzuri wa Yanga anapandiliziwa dau anakwenda Simba, mchezaji mzuri wa Simba anapandiliziwa dau anakwenda Azam na vitu kama hivyo.
No.
Tumeona hata Ulaya.
For For sure.
Ni vitu ambavyo vinafanyika sana.
Especially kwenye hizi timu kubwa kubwa ni vitu vya kawaida sana, kwa sababu hata tunakumbuka Barcelona ilikuwa ina tetesi za kumrudisha Neymar kwa dau kubwa zaidi, lakini mwisho wa siku ikashindikana.
Ni vitu vya kawaida sana. Umeona? Umeona?
Sijui kitu gani hapo kati kilitokea.
Umeona? Kwa nadhani kwetu sisi wanatasnia, nadhani ni kitu kizuri, inatumotivate, watu wanapiga kazi sana ili at the end of the day waonekane.
Kwa hiyo ni hivyo tu.
Wakionekana maana yake ni kwamba dau mtu anakuja na double mshahara wako, unaelewa vizuri, anakuwekea mezani, lakini pia anakupa na signing fee.
Okay.
Na nadhani kitu ambacho inavyosemekana, lakini sina hakika, kitu ambacho Wasafi wamekifanya sio tu kuwaongezea dau hawa watangazaji, lakini pia wamekuwa na kitu kingine kinaitwa signing fee, kama kwenye michezo, kama kwenye mpira, si ndio? Signing fee ni ile unawekewa mzigo mezani, sawa? Ukishawekewa, though tuna double na nili mshahara wako, lakini tunakuwekea mzigo mezani, mzigo mwingine wa kukuconvince kutoka huko uliko uje kwetu, sawa, kiasi kadhaa, alafu pia unaondoka na sign kwenye contract ya kufanya kazi na sisi pamoja na mshahara ambao ni double ya mshahara ambao umetoka ulikuwa unaopokea huko ulikotoka. Kwa hiyo hii inaongeza thamani kwenye industry, inaongeza thamani ya watangazaji na inafanya watangazaji wafanye kazi kwa bidii ili kuweza kupata nafasi kama hizo.
Okay.
Nadhani ni kitu kizuri kabisa.
For sure. Nadhani hii itakuwa hata imewa-inspire watu wengine kuendelea kufanya kazi kwa bidii zaidi, cause you never know next year itakuwa ni zamu ya nani.
Kabisa, kabisa. Kabisa.
What if Bizo ikatokea in your side?
Kabisa.
Umefikiria kumove?
Maisha popote. Na mimi katika maisha yangu ya utangazaji sio kwamba sijawahi kutokewa na mazingira kama hayo ambayo yamewatokea hawa.
Okay. Okay.
Nishawahi kunitokea almost twice.
Yeah.
Kabisa, almost twice.
Tunaweza share?
Kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kutoka sehemu nyingine kwenda hata kutoka huko nilikokuwa kuja hapa Radio Free Africa ilikuwa ni katika mazingira kama hayo.
Oh, nice.
Yes, ilikuwa ni katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo ukifanya kazi, mimi naelewa, of course mimi binafsi kama Bizo naelewa.
Okay.
Ukifanya kazi kwa bidii utaonekana, na ukionekana of course soko lako litakuwa kubwa, na you never know, anything can happen.
But nadhani bado hujanijibu in case this time around Bizo dau ndo hili hapa mezani.
Inategemea kama dau zuri fresh, maisha popote kabisa na kuacha.
Okay. Unaniacha?
Na Showtime.
Really? Bizo, sinifanyie hivyo.
Showtime!
No, man, we got together. No, Bizo, tunaenda wote, haiwezekani. Unaniachaje kwa mfano?
Of course, mimi nikipata dau, nikipata mchongo kama huo, kitu ambacho nitakifanya, nitasema bana, mimi na mtu wangu ambaye lazima niondoke naye.
Okay. Thank you.
Siwezi kumwacha. Umeona bana.
Thank you, Bizo. Okay.
Issue ya tatu ambayo ilitrend sana nadhani ni ile game ambayo Stars walicheza Ijumaa, kama unakumbuka fresh.
Yeah, of course ilikuwa ni Ijumaa kuamkia Jumamosi.
Ni game ya marudio. Yes, ni game ya marudio ya kufuzu CHAN. Unajua kuna watu wanachanganya vitu hivi vikubwa viwili.
Yes. Ndo tufafanulie sasa.
Kuna watu wanachanganya CHAN na AFCON. DJ Basta yule pale anajua. Basta njoo.
Tena Basta ndo mwenyewe kabisa kwenye hizi mambo atatusaidia.
Njoo. DJ Basta ni mtu wa michezo sana na anaelewa tofauti kati ya makombe haya mawili, CHAN pamoja na AFCON.
For sure. Okay.
Sasa kuna watu wanachanganya. Kuna watu wanachanganya CHAN na AFCON.
Basta.
Simama pale, pita usimame pale. Kuna watu wanachanganya CHAN pamoja na AFCON, au sio?
Yes.
Stars tumecheza game pamoja na Sudani Kusini. Ilikuwa Sudani Kusini eh?
Yeah, Sudan,
Na Sudani Kusini. Na of course wao walianza kuscore, then sisi tukarudi kwenye form, tukarudisha lile goli na tukaongeza goli
yeah, yes.
Imagine kipindi cha
nyingine.
Inaitwa comeback.
kwanza chote sisi ilikuwa ni 1-0.
Hiyo ndio comeback moja hatari sana.
Kisoka zaidi.
Wow.
Noma hiyo baba, noma hiyo baba. Tumefuzu CHAN eh? CHAN itakuwa ni mwakani Cameroon.
CHAN itakuwa mwakani Cameroon mwezi wa kwanza.
Cameroon mwezi wa kwanza Januari.
Yeah, Januari.
Okay, sawa.
Yeah.
Tofauti kati ya CHAN na AFCON
Tofauti kati ya CHAN na AFCON. AFCON ni mashindano ya timu za Afrika.
za wachezaji wote
Sawa, za wachezaji wote. Iwe international, yes, wote wako combined.
ambao wanacheza ligi za ndani, wanacheza ligi za nje, ni wote. Okay.
Lakini CHAN ni mashindano ya wachezaji wa ndani only.
Wa ndani tu.
Yeah, wa ndani pekee.
Umeelewa tofauti hiyo?
Yeah.
Oh, thank you.
Hiyo ndio tofauti ya ndani tu.
Wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani kwenye nchi. Ndio maana hukumuona Samatta, ndio maana
Yes, akina
Hiyo ndo ilikuwa
hukuona kina nani, wakina Abdi Banda, hukuwaona wale wote.
Abdibanda sijui akina
Oh.
Wakina Msuva hawezi kuonekana.
Msuva hawezi kuonekana, yeah.
Na nadhani CAF walitisha sana nadhani kutengeneza CHAN. Kwa sababu hii, yes, hii ni kuwa promote wachezaji wa ndani ili sasa waweze kuonekana, waweze kuwa sasa wanapata nafasi pia na wao kutoka.
Yes, of course. Kuwa promote wachezaji wa ndani. Yeah. Ili nao waonekane, yeah. Na ndio maana pia kilichotusaidia katika hii game ya juzi na Sudani, unajua Sudan by the way kisoka wao wako wametoa wachezaji wengi zaidi kwa nje ya Sudan.
Okay. Anja Sudan.
Yeah.
Sawa. Zaidi yetu sisi.
Maanake yeah, zaidi yetu sisi.
Kwa mastaa wao wengi hawapo.
Yes, hawapo, wapo nje. So hicho kidogo ndo kilitupromote tukaweza kuperform vizuri.
Wapo nje.
Lakini kingine, by the way, soka yetu pia inabadilika.
Inakuwa.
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 Kwa hiyo saizi ukiangalia hata miaka miwili iliyopita, sababu ukiangalia mara ya mwisho kufuzu CHAN ilikuwa 2009.
Long time, miaka 10
Imagine.
Leo miaka 10 iliyopita.
iliyopita.
Hatari.
Kwa hiyo manake soka yetu ina change.
Kabisa.
Japo ni taratibu, lakini kuna mabadiliko, tunaona kuna kitu kinabadilika.
Kabisa, kabisa.
Manake hata AFCON ijayo kutakuwa na kitu tofauti na mwaka huu.
Kabisa. Sure.
Na ya mwaka huu.
Umetisha baba.
Yeah.
Haina noma. Wewe kaendelea na mambo yako, kaendelea na mambo
Thank you, Basa.
Au sio?
yako.
Okay.
Story nyingine ambayo ilitrend sana weekend na ilikuwa ni story ya hofu sana ni kuhusiana na taarifa ambazo zilikuwa sio I mean rasmi.
Official.
Taarifa ambazo zilikuwa zinaogopesha, zinaogofya, hata mimi niliogopa. Nikasema hiki ni nini? Ilisemekana lakini kwenye mitandao ilitrend sana.
Ilisemekana.
Ilisemekana kwamba okay, sote tunajua kwamba Rais Magufuli alikuwa kusini kwenye ziara, alikuwa na ziara ya muda mrefu sana kusini, si ndio?
For sure.
Sasa inasemekana kwamba mwishoni mwa wiki iliyopita, si ndio, alivyokuwa katika ziara yake kule kusini, inasemekana kwamba eti alipata shida kidogo ya ugonjwa, sio alipata heart attack, sijui muona bana, akadondoka, sijui umeelewa, akakimbizwa na helikopta mpaka Dar es Salaam, Dar es Salaam akashughulikiwa na madaktari wake, ikashindikana, akachukuliwa na ndege, sijui akakimbizwa Ujerumani kwenda kwenye matibabu.
I say?
Ikasemekana kwamba hali yake ni mbaya, ni serious, umeelewa?
Serious. No.
Ilishtusha sana.
For sure.
Kukawa kuna vitu vingi sana kwenye mitandao, watu wengi wakaposti, wakaweka sala, unajua yani kwa kweli nchi ilizizima.
Kiukweli Bizo,
Nchi ilizizima. Niliona mastaa wengi sana wakipost. Niliona mastaa wengi sana wakipost hasa kwenye Instagram kabisa, hasa kwenye Instagram.
kila mtu alikuwa anajaribu kushare feelings zake kwa namna alivyoguswa mwenyewe. Kwa hiyo of course ilikuwa ni story kubwa sana ambayo ni ya hofu sana actually Bizo.
Ni habari ambayo iliogofya sana.
No. For sure hata mimi mwenyewe in my side ilinitia hofu sana.
Ilitisha kwa kweli. Ilitisha sana.
Nilijiuliza maswali mengi, nikasema au ni zile ziara za dabodabo zile ambazo anazifanya, then rais wetu hakupata nafasi ya kupumzika and stuff like that.
Labda hakupata nafasi ya kupumzika.
That's why imetokea hiyo situation. Kiukweli niliogopa sana, na ukijaribu kuingia katika mitandao ya kijamii, mitandao ndo inazidi kukutisha zaidi.
Kukutisha.
Mtu unajaribu kuwaza sasa Tanzania hii itakuwaje kipindi kama hiki tena?
Lakini sasa cha ajabu, Jumamosi kuna uteuzi ulifanyika.
Okay? For sure.
Sasa na baada ya uteuzi ule ambao baada ya ule uteuzi Jumamosi ambao ule uteuzi ulisambazwa kwenye mitandao na Gerson Msigwa ambaye ni afisa habari wa Ikulu, si ndio? Ikasemekana kwamba baadaye tena zikaja story kwamba inasemekana huo uteuzi ulikuwa ni danganya toto wa Tanzania.
It's just like motion, ili tuelewe kwamba hakuna chochote.
Yes, motion wa Tanzania waone kwamba bana president wetu yuko sawa, hakuna chochote, he is okay, lakini kumbe yuko katika hali hiyo.
He's okay.
Kwa hiyo ilizidi kutisha, lakini bahati nzuri jioni ile ya Jumamosi zikatoka taarifa kwamba President Magufuli ataapisha hao aliowateua, huo uteuzi aliofanya atawaapisha hao watu Jumapili, si ndio?
Huo uteuzi alioufanya.
Ikulu pale. Kwa wengi tukawa tunasubiri. Na bahati nzuri televisheni yetu ya taifa TBC mara nyingi wanakwenda live, kwa hiyo ikaenda live, kwa hiyo tukakaa pale tukasubiri.
For sure.
Lakini pia kitu kingine ambacho iliogofya ni baada ya kumuona makamu wa rais Mama Samia akiwepo pale kwa muda mrefu kabla president mwenyewe hajatokea, na kiti chake kilikuwepo pale, kiti kilikuwepo pale lakini kiko tupu.
Ya rais mwenyewe kutokea. Kilikuwa kiko wazi kabisa.
Kwa watu wengi tulikuwa tunashangaa. Sasa tunasema jamani, aje basi tumuone, hii habari ni ya kweli, nini kinaendelea?
What's going on? Ni kweli au rumors?
Lakini baadaye chuma kikatokea pale kiko fresh.
Wow.
Umeona bana? Na nadhani kila Mtanzania ambaye anaitakia mema nchi hii alifurahi kumuona president akiwa yuko fresh, buheri wa afya kabisa.
Nice. For sure.
Akafika pale akafanya kazi yake nzuri ya kuwaapisha wale, na pia akatoa speech fulani fupi ambayo ndio leo imepamba kwenye vichwa vingi vya habari vya magazeti.
For sure. Kwa kila Mtanzania nadhani moyo wake ulikuwa uko juu juu sana, lakini baada ya kumuona rais wetu moyo ukawa umetulia kidogo.
Mambo yakatulia.
Kila mtu akawa ame calm down sasa.
Na katika sehemu ya hotuba yake jana amesema hicho kitu pia. Amesema ukiwa kiongozi wewe kuwa tayari kwa lolote.
For sure.
Kuwa tayari kuchafuliwa sometimes. Kuwa tayari kupakaziwa sometimes. Yaani lazima watakuwepo wanaokukubali, wanaokupenda na kukukubali, na watakuwepo watu wengine ambao hawakupendi na hawakukubali.
For sure. That's why kuna ule usemi wanasema kwamba uongozi ni kama mzigo wa miba.
Kabisa, kabisa.
Okay.
Kwa hiyo of course mimi mwenyewe nilifurahi, big up sana kwa Mheshimiwa Rais ambaye tunamuona yuko fresh, yuko full, yuko chuma kiko ana afya yake iko safi, majukumu yanaendelea kama kawaida.
Ana afya kabisa, majukumu yanaendelea kama kawaida.
Kwa hiyo nadhani baada ya ile live ya jana kila kitu kikawa safi.
Yeah man. Yes, for sure.
Story ya mwisho ambayo imetrend nadhani usiku wa kuamkia Jumapili jana ilikuwa ni ushindi wa baadhi ya artist wa Tanzania kwenye tuzo kubwa za zinaitwa nini? Zinaitwa AEUSA. Ni African Entertainment Award USA.
AEUSA. Okay.
Ni AEAUSA. Ni Africa Entertainment Award USA.
Yes.
Sawa. Sijajua tuzo hizi zinaandaliwa na taasisi gani, lakini nadhani ni taasisi ya Waafrika ambayo iko Marekani, ambayo inatazama entertainment industry kwa Afrika inakwendaje na ina wa award wale entertainers ambao wanafanya vizuri.
Okay.
Umeelewa vizuri. Big up sana kwa I mean kwa Diamond.
For sure.
Diamond ameshinda wimbo wake wa Baila.
A best collaboration Baila.
Yeah, best collab alifanya na yule dada sio anaitwa nani? Yule dada nadhani ni UK yule.
Mela Bella. Meniberas, kitu kama hicho.
Ni UK yule dada kama sikosei.
Basi waga mi na expect kwamba ile anapiga zile
Mpiga violin yule. Violin mkali sana. Big up sana kwa Diamond, big up sana kwa RayVanny pia.
for sure.
Yes, RayVanny pia best male East and Central Africa.
RayVanny pia. For sure.
Big up sana kwa Nandy, best female, yes.
Nandy pia ametisha.
East and Central Africa. Big up sana pia kwa Babu Tale. Babu Tale pia kama manager ameshinda tuzo ya best manager artist.
Best manager. Imagine. Nadhani hii italeta chachu kwa ma managers wote.
Kwa manager wengine wakaze, yes, wakaze kabisa, wahakikishe kwamba at the end of the day na wao wanaondoka na tuzo kama Babu Tale.
Wataendelea kukaza zaidi mshikaji wangu. Hivi BIZZO, katika mashindano haya yanayotekeaga ya tuzo tuzo haya mambo ya awards, ushaisikia manager wanashinda? Especially kwa Tanzania.
Mimi ndo nimeisikia hii sasa ya kwanza.
Ndo nimeisikia hii, yani nimeshangaa sana, ikabidi kwanza hata nikaufuata huo ukurasa wa hizo tuzo ambazo wanaandaa.
Mimi ndo nimeisikia hii ya kwanza. Ukaenda kutazama.
Ikabidi nikaenda kuangalia vizuri, nikasema hizi ni rumors au ni kitu cha ukweli kabisa?
Babu Tale pia aliandika ameandika kwenye Instagram pia jana kwamba of course yeye ana deserve kushinda hii tuzo kwa sababu kwanza ni manager, ni manager anayeongoza kwa kuwa na followers wengi zaidi Instagram, manager wa artist.
Ni ukweli kabisa, Babu Tale ameshinda. Really?
Yes.
Kuliko Mkubwa Fella.
Kuliko Fela, kuliko mamanager wote ambao unawajua, kuliko mamanager wote ambao unawajua wewe wa artist Afrika.
Salam. Itabidi ili nilifuatilie vizuri.
Lakini pia amesema kwamba yeye ni manager ambaye alishawahi kuwa brand ambassador.
Okay.
Yaani kuna kampuni kubwa ilimuamini ikamweka kwenye billboards
Oh, wa? Really?
kabisa miaka kama nadhani miwili iliyopita.
Billboard. Billboard ipi hiyo?
Kwenye mabango makubwa ya barabarani. Kuna kampuni ambayo ilishamwamini ikaamini kwamba
Okay.
anaweza kuitangaza hiyo product ya hiyo kampuni. Kwa hiyo akampa hiyo deal. Kwa hiyo ishawahi kuwa brand ambassador ambapo hakuna manager ambaye ameshawahi kupata deal kama hiyo, which is true.
It's a great things.
Kwa research yangu ndogo nadhani hakuna so far.
Okay.
Yes, kwa hiyo Babu Tale ametisha sana, ana deserve hiyo.
So he deserve.
Lil Ommy pia kama mtangazaji. Of course Lil
Yeah, best host ameshinda.
Ommy ni mtangazaji wa Times FM. Anafanya kipindi cha The Playlist.
For sure. Yes.
Anafanya kazi nzuri sana. Na kwa miaka hii nadhani miwili mitatu amekuwa akiwekeza nguvu nyingi sana kwenye ku make sure anatengeneza content nzuri ambayo inakwenda kwenye radio pamoja na kwenye YouTube. Na amekuwa ni mtangazaji ambaye anatazamwa sana sasa hivi.
Yes.
Kwa big up sana kwake.
For sure. Hilo halipingiki kabisa. Ni fact.
Yes, big up sana kwake, best host Africa.
Ametisha sana.
Na katika kategoria yake nimejaribu kupitia kuona, nimeona alikuwa ana compete na watangazaji wengine wa South Africa, watangazaji wengine wa Nigeria na Ghana.
Imagine. Imagine Bizo.
At the end of the day amepata kura nyingi mpaka ameweza kuondoka na hii tuzo. Na Lil Ommy pia ana nanili pia. Kuna tuzo tena zingine nadhani mbili zitafanyika weekend ya wiki hii ambazo pia yumo, kwa tutaona pia hiyo kama ataweza kuondoka nazo ama, lakini nadhani Watanzania ile support ya kuvote na kuvote sana na ile promotion ambayo amekuwa akiifanya nadhani imesaidia kwa kiasi kikubwa sana kufanya mchongo.
Okay, can't wait. For sure. Ametisha sana. Big up to him.
Yes. Kuna vitu vingi sana vilitrend wiki iliyopita, lakini tumejaribu kuchukua vitu vitano kwa haraka haraka kupita pita kwa juu juu kuweza kutazama kuona namna ambavyo hivyo vitu vilitrend na issue kama hizo. Ni wiki mpya tumeanza leo Jumatatu, si ndio?
Yeah, baba, it's a Monday.
Tutacheki pia Jumatatu hii nzima vitu gani ambavyo vitatrend na tutakuwa navyo kwenye Kijiwe Nongwa wiki ijayo hapa hapa kwenye YouTube channel ya Showtime Updates.
Wiki ijayo. So far Davido amepata mtoto. Of course itakuwa ni mtoto wake wa tatu
Davido amepata mtoto, yes. Mtoto wa kwanza wa kiume, lakini sio mtoto wa tatu.
wa kiume, lakini pia ni mtoto wake wangapi?
Wanasema mtoto wa tatu lakini sio mtoto wa tatu.
Okay, tuambie wewe ambaye mwenye listi kamili ya watoto wa Davido.
Davido na watoto zaidi ya watano sasa hivi kabisa.
Really? Sasa tunawafahamu, ina maana ni wawili na huyu mwingine ni watatu ambaye amepata na Chioma.
Ichunguze hiyo. Ichunguze hiyo.
No.
Ichunguze hiyo, utaijua.
Lakini kwa nini hawa wengine ndio ambao wanaopewa airtime sana, ambao wanaojulikana sana kuliko hao wengine ambao unawasema wewe, hao wawili wengine?
Kuna kwa mastaa kuna watoto official na watoto unofficial.
Okay. What do you mean, Bizo? Ukisema official means that ni wale watoto wa ndoa, right? Au wewe unamaanisha nini?
Ni wale watoto ambao huyo star mwenyewe kaamua kuwaweka hadharani.
Okay.
Yes, kaamua, anaweza kuwapost, anaweza kusema na watoto idadi hii. Lakini kunaweza kuwa kuna watoto wengine wengi.
Lakini hii ina maana gani? Kwa hali tu ya kawaida, wewe kama mzazi.
Sio kitu kizuri, nadhani ni ubaguzi, kitu ambacho sio sawa.
Kwa nini tu yes, ni ubaguzi kabisa.
Sio sawa.
Kwanza hata yule mtoto the way anakuwa, ni picha gani? Na hivi vitu vinaenda kwenye mitandao ya kijamii, mshikaji wangu.
Kabisa. Time yetu imekata.
Atakuwa atavikuta and stuff like that dau.
Time yetu imekata. Time yetu imekata. Time yetu imekata. Big up sana kwako, endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Showtime Updates. Mimi naitwa Renatus Kiluvia aka Bizo. Nilikuwa na mwana UNIQUE aka Mwana Unique. Bizo Showtime kwenye Instagram, Mwana UNIQUE kwenye Instagram, Showtime RFA pia kwenye Instagram.
Yes.
Mpaka wiki ijayo kwenye Kijiwe Nongwa tena hapa hapa kwenye YouTube channel ya Showtime Updates.
Yes, tukutane kwa Showtime New Chapter. Don't go, baby.
Dakika moja kuanzia sasa hivi tunakwenda hewani.
Yeah.
Noma.